Mheshimiwa ndugu yetu Bwana Aden Duale, eh? Mheshimiwa Bwana Aden Duale, usiogope kitu chochote, usiogope kitu chochote, na tunakuambia kama Wakenya, kanyaga kichwa, kanyaga kichwa kabisa. Mheshimiwa Aden Duale, kanyaga kichwa, na twakuambia kama Wakenya sisi wote twakuambia kanyaga kichwa, kwa sababu hawa watu wa Mount Kenya ndio wameleta mambo ya ukabila katika hapa nchini. Wanaanza kuongea ati o Borana, ati o Woria, ati o Somalia. Wao ndio wako na ukabila wa hali ya juu. Kwa hivyo yale maneno tunaona wanaendelea kustumu wewe, eh? Aden Duale, usiogope kitu chochote. Sisi supporters tuko nyuma yako na kuambia kanyaga hao watu wa Mount Kenya kabisa, wako na midomo yao, wako na midomo kabisa, wanatuambia eti Mheshimiwa Aden Duale ati ameongea maneno machafu, na mimi nataka kuwaambia kama Wakenya, haya maneno huyu mtu alimbichiwa anaongea Rigathi Gachagua, mbona hamchagui kuongea, eh? Na waambia mbona hamchagui ongea? Mnaona Duale anaongea anasema nyinyi ni fisi, eh? Nyinyi ni fisi, na ni kweli kabisa. Aden Duale hapo umekanyaga kichwa kabisa, hawa si watu kabisa. Ndio maana twakuambia Aden Duale, popote huko usiogope chochote. Wewe ulipewa kazi na Mheshimiwa William Samoei Ruto, fanya. Ukikuja kuona mtu anaendelea kuleta mchezo, anasema ati wa Somalia, ati wa Borana, ati and whatever, huyu nakuambia ponda hata kichwa. Kwa hivyo kanyaga kichwa. Hawa watu wako pande wa Mount Kenya wako na tabia mbaya, wanaona hii Kenya ni yao, wanaona hii Kenya ni yao, hawataki kabila zingine, hawataki kabila zingine. Ndio maana twakwambia Aden Duale, usiogope kitu chochote. Mtu yao ndio huyo alimbichikwa hivi machusi, ametoa maneno machafu, akienda kwa mikutano anaongea maneno machafu, hawachagui kumwambia, wanaona Aden Duale peke yake. Na sisi ndio maana twasimama na Aden Duale, twasema Aden Duale aendi popote. Wanasema oh, ati Aden Duale alisign. Oh, Aden Duale ni mbaya. Hey, Aden Duale sio mtu mzuri. Kwani nyinyi ndio wazuri? Na nyinyi pia si watu wazuri, nyinyi ndio mko na ile ukabila wa hali ya juu. Kwa hivyo sisi twawapongeza, eh? Na tuendelee kusema sisi kama Wakenya, eh? Aden Duale hakuna mahali popote anaenda, na vile wanaanza kukutishia ati ulisaini, hautalisaini, uendelee kufanya kazi mpaka umalize kipindi chako uondoke kwa hiyo ministry uende. Ikikuja kufika mwaka wa 2027 tukiangalia tukiona uko sawa, twasambia Mheshimiwa William Samoei Ruto akuingiza hapo tena, lakini usifuate mambo ya watu wa Mount Kenya. Hawa ndio wanachiona hii Kenya ni yao, wanaanza kutupigia kifua ati Aden Duale ati alisaini, alisaini, alisaini aende wapi? Mimi nawaambia Aden Duale alisaini popote na aende mahali popote. Nyinyi ndio mtafunga hiyo midomo yenu. Nyinyi ndio mnakuanga na midomo mbaya. Nyinyi ndio mliambia Mheshimiwa William Samoei Ruto mkamweka kwa kiti. Sasa mnaanza kutuambia oh, Mheshimiwa William Samoei Ruto ni mbaya. Na sisi kwetu ni mafuta. Aden Duale ni mafuta. Mheshimiwa William Odhiambo Ruto ni mafuta. Aden Duale ni mafuta. Mheshimiwa William Odhiambo Ruto ni mafuta. Mimi nawaambia mkiona mupasuke, mupasuke. Mkiona muondoke, muende kabisa. Hatutaki kuona, hatutaki maoni yenu na hatutaki mambo yenu, watu wa Mount Kenya, hatutaki mambo yenu kabisa. Muondoke mukienda, mukiendanga kabisa, muangalie vile uongozi, na nakwambia mwaka wa 2027 ndio mtasa.